Brazili ni taifa ambalo limebarikiwa vipaji vingi katika soka. Kwa haraka haraka nikikwambia unitajie wachezaji watatu malegend wa pale Brazil, utanitajia Pele, Ronaldo de Lima pamoja na Ronaldinho. Nadhani hivyo, lakini yupo mchezaji ambaye alicheza nafasi ya fullback ya kulia aliyeweza kupata mafanikio makubwa kweli kweli pale nchini Brazil, lakini pia ndio fullback ya kulia yenye mafanikio makubwa duniani. Huyo si mwingine, anafahamika kwa jina la Cafu, mchezaji ambaye alikuwa akicheza winga, akahamishwa akacheza kiungo, lakini baadaye akahamishwa akapelekwa katika fullback ya kulia. Jina langu naitwa Mbwile Musa. Ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Cafu jina lake kamili anaitwa Marcus Evangelista de Moraes, almaarufu kwa jina lake la utani Cafu. Alizaliwa mnamo Juni 7 ya mwaka wa 1970. Hivi sasa ana umri wa miaka 52. Cafu alizaliwa pale Sao Paulo nchini Brazil. Katika familia yao waliweza kuzaliwa watoto sita. Ripoti zinaeleza kuwa Cafu alipoweza kufikisha umri wa miaka 7 alianza kuhudhuria akademi ya soka ambapo alipata fursa ya kucheza katika timu ya vijana National CP. Kisha baadaye aliweza kuhamia katika timu ya vijana ya Portuguesa ambapo alionyesha kiwango bora kweli kweli na kufikia mnamo mwaka wa 1988 alisajiliwa katika klabu ya vijana Sao Paulo. Baada ya Cafu kuweza kuonyesha kiwango bora kweli kweli, aliweza kupelekwa katika timu ya wakubwa ya Sao Paulo, ambapo hapo kocha ambaye anafahamika kwa jina la Tele Santana alimtaka Cafu aweze kutoka nafasi ambayo anacheza, nafasi ya winga, aweze kurudi katikati acheze kama kiungo. Hivyo Cafu aliweza kukubali ombi la kocha, akarudi kucheza kama kiungo mchezeshaji. Alicheza katika kiungo, lakini mara kadhaa alikuwa akionekana akirudi mpaka fullback ya kulia, kitu ambacho kilimfanya kocha aweze kumhamisha kabisa na kumweka acheze katika fullback ya kulia. Aliona anaitendea haki nafasi hiyo, na hapo rasmi kabisa Cafu akaanza kucheza kama fullback ya kulia. Katika maisha yake ya soka, Cafu aliweza kucheza vilabu sita, vichache kati ya hivyo sita ni Roma, AC Milan pamoja na Sao Paulo na vingine vingi. Katika vilabu sita ambavyo ameweza kucheza, mkali bwana Cafu amecheza michezo 428 na kuweza kufunga mabao 15. Mafanikio makubwa ambayo aliweza kuyapata katika ngazi ya vilabu, alipata makombe mawili ya ligi kuu pale nchini Brazil akiwa na timu yake ya Sao Paulo, na baadaye akatimukia pale Serie A ambapo alicheza katika klabu ya Roma pamoja na AC Milan, ambapo katika klabu zote mbili aliweza kutoa kombe la ligi kuu nchini Italia, Serie A. Lakini mnamo mwaka wa 2005 akiwa pale AC Milan aliweza kutoa ligi ya mabingwa barani Ulaya. Hapa naizungumzia UEFA Champions League. Tukirudi kwa upande wa timu yake ya taifa, Cafu alianza kucheza katika timu ya taifa Brazil mnamo mwaka wa 1990 akiwa bado ni mchezaji wa Sao Paulo mpaka mwaka 2006. Akiwa katika timu yake ya taifa Brazil aliweza kutoa makombe mawili ya dunia mnamo mwaka wa 1994 dhidi ya Marekani aliweza kutoa kombe hilo, na mwaka wa 2002, huo mwaka ambapo Ronaldinho anachukua kombe, Ronaldo de Lima na yeye mwenye Cafu alikuwepo akiwa kama nahodha wa kikosi hiko, waliweza kutoa kombe hilo la dunia kwa mara ya pili. Cafu ni miongoni mwa mchezaji ambaye alipata mafanikio makubwa kweli kweli. Mnamo mwaka wa 1994 baada ya Cafu kuweza kutoa kombe la ligi kuu pale nchini Brazil na kuchukua kombe la dunia, yeye ndiye aliyekuwa mchezaji bora wa bara la Amerika ya Kusini kwa sababu ya kuweza kutoa makombe hayo makubwa. Kitu kingine ambacho alikuwa akisifika sana beki huyo, alikuwa ni team leader ama team captain ambaye alikuwa akiongoza vyema wenzake. Hakuwahi kusifika na sifa mbaya. Sifa zake yeye zilikuwa ni nzuri na zenye mafanikio katika klabu. Kwa hivyo ukiwa unazungumzia beki mbili bora ya dunia, mimi namweka Cafu. Pengine wewe unaye beki wako bora namba 2 wa dunia, niandikie jina lake hapo chini ya comment. Hiyo ndio historia fupi ya Cafu, moja ya fullback bora kuwahi kutokea duniani. Jina langu naitwa Mbwile Musa. Usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe.